Ni wakati wa kuingia darasani. Aunty Dina yupo tayari kukuonesha yale yaliyomo darasani. Ni school time.
Hujambo mtazamaji wa Asam Online TV na wewe mtoto ambaye unaniangalia hivi sasa, nikukaribisha tena katika kipindi kile kile cha School Time ambapo leo nipo Mwera Hawaii katika skuli ya Smart Shine. Leo tutaenda kuona vipaji mbalimbali tulivyoandaliwa na watoto hawa wa skuli ya Smart Shine, ambapo tunajua kipindi hichi ni cha kuburudisha, kuelimisha, kufurahisha na michezo ndani yake. Jina langu ni Madina Omar, pia unaweza kuniita Aunty Dina kwenye kipindi hichi cha School Time. Bila kusahau anayeniongoza katika kipindi hichi cha leo ni Hawa Jafar. Usiache kufuatilia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi cha School Time. Twenzetu. Nini hiyo? Haya, mwingine alokuja mwanzo akae kwanza, waende wenziwe. Nini hiyo? Mr. Hiyo. Nini hiyo? Haya, mwingine. Haya. Twende kialfabeti vo. Haya, ehe, nyingine inayofuata. Mwingine amsaidie. Nini hiyo? Mwingine, mpe mwingine. Nini hiyo? Haya, mwingine. Andika inayofuata.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, O, R, S, T, U,
Na haya, sasa tunaenda katika vitendawili. Nani hajui kitendawili humu? Haya, kaa kitako. Haya, kikaeni kitako. Haya, mama hapa unasema kitendawili alafu mwenzako anajibu. Sawa? Haya, simama, jitambulishe.
My name is Rahma. I live at Hawaii. My school name is Smart Shine English Medium Nursery and Primary School. Hello. Kitendawili. Na nyumba yangu haina mlango. Yai.
Kasema yai, kapata kakosa.
Jitambulishe.
Haya, mwingine anatoa kitendawili. Kaeni nyote, nyote mtasema, nyote kaeni kitako.
Kitendawili.
Simama wewe. Ehe, anza my name.
My name is Yulkifi. I live at Hawaii.
Kitendawili.
Kitendawili.
Hajui. Haya, mpe rafiki yako. Kaeni nyote mtasema, nyote nyote. Haya, kaeni kitako. Haya, ehe, my name.
Hello. My name is Abdulafi. I live at Hawaii. My school name is Smart Shine English Medium Nursery and Primary School.
Ehe.
Kitendawili.
Kitendawili.
Na nyumba yangu ina matobotobo tele.
Ana nyumba yake na matobotobo tele.
Ninapalete.
Ehe.
Kitenga.
Kasema kitenga, kapata kakosa. Haya, ehe.
Hello. Hi. My name is Hassan. I live at Hawaii. My school name is Smart Shine English Medium Nursery Primary School. Welcome. Kitendawili. Mka.
Mpaka maka. Mpe yule kule. Mpe mpe yuko. Mpe huyo. Subiri mami, kaa kitako na utajibu eh? Haya.
Utelezo.
My name, mimi sikujui jina lako vo.
My name is Hadija. I live at Hawaii. My school's name is Smart Shine English Medium Private.
Jibu mama.
Utelezo.
Kasema utelezo, kapata kakosa.
Kapata.
Watoto wazuri eh? Sasa ni muda wa kusikilizana hadithi. Mimi nataka nisikie hadithi zenu nzuri sana, au hamna? Mnazo eh? Haya, inuka. Haya, inuka. Mtoto mzuri jamani. Tumsikilizeni mtoto mzuri huyu eh? Hadithi yake leo inatufundisha nini leo?
Hadithi, hadithi.
Ehe.
Alikuwepo Madenge na fisi.
Mnamsikiliza nyewe mwenzenu eh? Haya, ehe. Alikuwepo Madenge na fisi, ehe, akafanyeje? Hajui eh. Mwingine. La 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 la, au sivyo? Haya, kaeni kiti. Na hapa nipo na mwalimu mkuu wa skuli ya Smart Shine Nursery and Primary School. Tutaenda kujua mengi kupitia skuli hii na atatuambia historia pamoja na mengineyo. Habari yako mwalimu?
Habari yangu mzuri sana, habari ya kwako?
Nzuri za majukumu.
Salama, nashukuru Mungu.
Mwalimu, unaweza kuniambia historia fupi inayohusiana na skuli hii ya Smart Shine?
Ndio naweza kuambia historia fupi ya skuli ya Smart Shine. Skuli yetu ya Smart Shine ilianza mwaka 2018 tukiwa na wanafunzi 23, lakini tukaja 2020 tukawa na wanafunzi 50, tukaja moja kwa moja mpaka 2022 tukawa na wanafunzi 150. Baada ya hapo mpaka sasa hivi tuko tunaendelea nao kama kawaida, mpaka sasa hivi Smart Shine tuko na maendeleo kabisa, alhamdulillah, namba ya wanafunzi imeendelea kidogo na imeongezeka kidogo mpaka wanafunzi 180 nafika. Kwa hivyo
Hapo awali ulianza na wanafunzi wangapi?
awali tulianza na wanafunzi 23 2018 tulianza na wanafunzi 23, tukaondoka hapo. Baada ya 2019 tukaja na wanafunzi 50, lakini 2020 pia tukawa na improvement ya wanafunzi 90, lakini 2022 ndio tukawa na improvement ya namba 130 mpaka sasa tuko kama 180.
Moja kwa moja mlianza na nursery tu na primary au mlianza na kiwango cha chini zaidi?
Awali tulianza na nasari na darasa la tatu. Tulianza na nasari ambako ni KG1 na KG2, halafu tukija na darasa la kwanza, la pili mpaka la tatu. Ndio tulianza katika namna hiyo.
Na unaweza kuniambia ugumu gani ambao mnaopitia walimu? Tunajua kila kazi na ugumu wake.
Sawa sawa kabisa.
Ni ugumu gani ambao mnapitia?
Kwa kawaida kabisa ni katika taasisi hii ya taaluma ya elimu kuna changamoto mbalimbali ambazo zinatokeza. Miongoni mwa changamoto ambazo zinatokeza zikiwemo kabisa katika utaratibu wa wazazi katika kuweza kushirikiana na kutoa mwongozo moja kwa moja au bega kwa bega na walimu pamoja na taasisi husika ili tuweze tukafikia sehemu sahihi ya mafanikio zaidi. Na miongoni mwa changamoto hizo ukiangalia katika masuala mazima ya watoto kwa watoro, sasa kuna changamoto nyingine wazazi kuto kulipa ada ile kwa wakati, sawa Na hilo inakuwa ni tatizo mama wanasema kabisa kiufupi katika taasisi hizi za private sectors. Iko katika namna hiyo.
Hivi mnachukua utaratibu gani endapo mzazi akiwa mgumu katika kutofuatilia maendeleo ya mwanae skuli?
Kwa kawaida ikiwa mzazi anakuwa hafuatilii maendeleo ya mtoto wake shuleni kwa kujaribu kuweza kufahamu kwamba je, kuna improvement yote ya mtoto wangu ama kuna tatizo lolote, tunaandaa mazingira kuweza kufanya mawasiliano kati ya skuli pamoja na mzazi kwa ajili kuja kukaa naye chini kwa ajili kuweza kumueleza utaratibu na umuhimu wa kuja kufuatilia maendeleo ya mtoto akiwa katika mazingira ya kusoma. Kwa lengo gani? Kwa sababu ili kuweza kujua taarifa za mwanafunzi na ujue improvement ya ule mtoto anakuwa katika namna gani, unataka kuweza kupata matokeo yake ya muhula kwanza, kujua amefikia wapi, muhula pili amepata nini, na muhula wa tatu pia amepata nini, ili kama kuna changamoto katika sehemu yote tunaandaa mazingira kuweza kutatua ile changamoto ili aweze kupata mafanikio mazuri katika maendeleo ya yule kijana wetu, mambo ya mazuri kabisa kwa katika namna hiyo kabisa.
Una neno gani la kuambia wazazi?
Kifupi wazazi, niko na maneno mengi sana kuambia, lakini la msingi na la muhimu zaidi ni katika masuala ya ushirikiano. Ushirikiano katika taasisi hizi, masuala ya kitaaluma ni muhimu sana kati ya mzazi, mwalimu pamoja na mwanafunzi mwenyewe. Kwa hiyo tunatakiwa tuandae mazingira wazazi kama wazazi tuweze kutoa mashirikiano ambayo kuwa ni thabiti na mazuri ili yaweze kutupeleka mbele tuweze kufikia yale mafanikio sahihi na stahiki ambako tunahitaji kuwapeleka kwa vijana wetu, ikiwemo taaluma ambayo ni mzuri sana, watoto wetu wafaulu vizuri sana. Iko kama katika namna hiyo.
Asante sana mwalimu. Na mtazamaji wa ASAM Online TV, tumeweza kumsikia mwalimu mkuu wa skuli hii ya Smart Shine ambapo ameelezea historia ya skuli hii, changamoto pamoja na wazazi tuweze kufuatilia maendeleo ya watoto wetu skuli, jinsi wanavyoendelea, kile kinachoendelea katika skuli hii. Jina langu ni Madina Omar, pia unaweza kuniita Auntie Dina kwenye kipindi hichi cha School Time, na bila kusahau aliyeniongoza siku hii ya leo ni Hawa Jafar. Usiache kufuatilia ASAM Online TV hadi wakati mwingine.